Lawama zote zimekuwa zikiendelea kumshukia Dr. Samia Suluhu Hassan hata katika masuala ambayo sasa hivi yamekuwa yakidondoshwa na watu ambao wamekuwa wakimchafua na kumtia doa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kama masuala ya utekaji, masuala ya mauaji na masuala mengineyo ambayo yamekuwa yakiendelea katika taifa letu la Tanzania. Bila shaka sasa hivi ambaye anaonekana kama head coach ambaye anahusika, lakini pia ambaye lawama zote zinamshukia ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni wakati mgumu, lakini pia ni wakati ambao Dr. Samia Suluhu Hassan anazidi kuonyesha ushupavu, ukakamavu, lakini pia na jitihada na ubora zaidi katika kuongoza taifa la Tanzania, kwa sababu changamoto tokea enzi na enzi, yanatokea kipindi cha muasisi, lakini pia hata aliyekuwa ni rais wa kwanza wa Tanzania ambaye ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, pia changamoto zilikuwepo. Kwa hiyo ni swala ambalo katika maisha haliepukiki na lawama huwa kwa kiongozi haziepukiki. Yani unapofikia steji ya kuwa rais wa Tanzania ama rais wa sehemu yoyote, maanake inabidi ukubaliane na yote. Changamoto sio kwamba zinaonekana tu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, basi pia inabidi watu waelewe hata katika nchi nyinginezo, yani marais imekuwa ni sehemu kubwa kabisa ya lawama kuweza kuwashukia, na hata sasa hivi katika hili swala la utekaji, lakini pia mauaji yameendelea kumshukia Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia mpaka muda huu pia hata wanachama wa Chadema wamekuwa wakitumia fursa hiyo, lakini pia na wasifa huo na tundu hilo la kuamini kabisa kwamba hapo ndo pa kuchukulia pointi tena katika swala zima la kuelekea kwenye maandamano ambayo wanaamini maandamano ya haki, lakini pia yataleta tija katika taifa la Tanzania. Lakini ukweli ni kwamba yani katika nchi yoyote pindi mtu anapokuwa rais, changamoto kama hizi huwa haziepukiki, hata kama yeye hahusiki, bali itaonekana kama yeye ndo anayehusika. Nafikiri masuala ambayo inabidi watu kiintelijensia, lakini pia na hata kisaikolojia waelewe na wawe na utayari wa kuweza kutambua mambo kama hayo.